Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, mambo vipi? Kwa majina naitwa PresenterDax. E bana, siku ya jana mwanamitindo lakini pia mwigizaji also mwanamuziki Hamisa Mobetto alifanya press na waandishi wa habari. Miongoni mwa vitu ambavyo Hamisa Mobetto alihojiwa siku ya jana na waandishi wa habari ni kuhusu tetesi ambazo zinasambaa na zipo katika mitandao ya kijamii kuwa anatoka kimapenzi na mchezaji MVP wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Stephane AZIZ KI, yani Magician. Sasa Mobetto siku ya jana akifanya press amejaribu kufunguka kila kitu kuhusu kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu yeye na mtu mzima Stephane AZIZ KI, lakini pia akahojiwa kuhusu Diamondplatnumz. Sasa msikilize hapa Mobetto akiclear kila kitu kuhusu stori ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii kuhusu yeye na Stephane AZIZ KI, lakini pia vipi sakata lake na mtu mzima Diamondplatnumz kuhusu mtoto wake Dylan.
Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia ningependa kutoa shukrani kwa familia yangu mpya ya Codetech kwa kuniamini na kwa kuniajiri, kwa sababu niko hapa kama mwajiriwa. Na kama tunavyojua kwamba brand ya Codetech sio brand mpya, ni brand ambayo ipo muda mrefu na ni brand ambayo tayari ni maarufu. Kwa hiyo mimi ninaongezea tu kidogo pale ambapo wamefika. Na uzuri wa kwamba kuhusu Codetech ni kwamba bei ni za Kitanzania kabisa, ni very affordable, na mimi nikiwa kama mama itanisaidia sana katika nyumbani kwangu, na tayari kuna baadhi ya vitu tayari nilikuwa nishaanza kutumia, kwa hiyo ndio maana hata kupata deal pia ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru tena na kuambia Watanzania wenzangu tutumie vitu kutoka Codetech, na kuna masurprise kibao sana yanakuja, offers kibao, kwa sababu uzuri wa mimi nikiwa natangaza brand lazima zawadi ziwe nyingi, kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi pia. Kwa hiyo asanteni na tutumie bidhaa kutoka Codetech.
Asante. Kama tulivyosema, kuanzia leo Hamisa atakuwa mwanafamilia. Kwa hiyo zoezi linalofuata ni kusainishana mikataba, nyie mkiwa mashahidi kwamba kuanzia leo Hamisa ni sehemu ya Codetech.
Kwanza kabisa moja ya sababu ya mimi kuchagua na kukubali kuingia kwenye kampuni hii, kujiunga na kampuni hii ya Codetech ni ubora wa bidhaa. Mimi sio tu pesa, sio tu malipo ambayo nayapata, tuseme mshahara, ni pia napenda kutangaza kitu ambacho nakijua ni kizuri, kitu ambacho pia nimewahi kukitumia, kitu ambacho yani nina experience nacho. Kwa hiyo ubora wa bidhaa, na pia ni bidhaa ambayo naamini Watanzania wengi wanaweza ku afford, kwa sababu ni bidhaa ambayo inajali Watanzania na ni kampuni pia ambayo inajali uwezo wa kifedha wa Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu yangu ambayo mimi naiongezea hapa, Watanzania wengi watazidi kufikiwa na watazidi kujua ubora wa vitu vya Codetech na pia wataweza kutumia na kununua. Yes.
Kuhusu mkataba
Oh, that's I'm not supposed to say that.
Okay, sawa. Nilikuwa namuona Wema Sepetu, sifahamu kama sasa hivi bado anaendelea kutangaza au yuko vipi hasa. Ushawasiliana naye labda pia kama mfanyikazi kutoka
Naona hilo swali la
Boss.
Madam, hilo ni maelezo gani?
Sisi Codetech na Wema Sepetu bado tunafanya kazi kwa sababu sisi ni main sponsor wa Cook with Wema Sepetu show. Kwa hiyo Wema bado ni sehemu ya familia ya Codetech kwa sababu tuna sponsor kipindi chake.
Hamisa, kama balozi unafiliaje kufanya kazi na wewe?
Najisikia vizuri, nafanyaga kazi na kampuni ambazo huwa kuna watu wengine ambao nafanyaga nao kazi, so ni kazi inaendelea kufanyika. Yeah.
Okay, Hamisa, kuna shabiki nao anauliza kwamba kuna vyombo umeviandaa kwa ajili ya AZIZ KI labda.
Sasa kwenye hilo swala inabidi awe mteja, inabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu, atanunua.
Yes.
Okay.
Hata wewe pia ukipenda, sio yeye tu.
Kuna namna umemshawishi labda naye asogee kote ndo?
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe, akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Tuhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano mshikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hiyo?
I don't think is it okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana hapana.
Tia.
Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo nadhani yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm not even ready to mingle. I'm taking my time. Yeah.
Hamisa, unahisi labda mashabiki wanapaswa kutambua kwamba kumsapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na AZIZ KI, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume, na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Leo kwenye hii balozi ya Codetech, pengine pia ungethibitisha kwa kama moja kati ya wasanii wa kike warembo na wanawakilisha hii nchi, ni sahihi kwamba huwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini, yaani mkataba ukiisha nyinyi bana, hakikisha aondoki.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mimi najuana na watu wengi tu na uwaga ninajumuika na watu wengi tu. So whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
So next question itakuwa kuhusu mambo ya products.
Okay.
Karibu dada.
Hamisa, labda unaweza kuambia labda bidhaa zao zina patikana bei gani, yani ile mgandiko nini nini, blender na vitu vingine.
Kwenye bidhaa hapo ni vizuri akisema boss, kwa sababu hicho ni kipengele chake, boss tupe price range. Nadhani anataka kujua tu kuanzia kiasi fulani zinapatikana mpaka kiasi fulani.
Asante. Bidhaa zetu kama tulivyosema ni bei nafuu sana, Mtanzania yoyote anaweza kuafford.